With us in studio are handball teams that won champions from the just concluded league, and of course the other team represented by officials getting ready to head out of the country tonight to Tunisia, where they will be taking part in the International Handball Federation World Championships, which are to be taken as qualifiers for the youth games that will be happening in Senegal, Dakar. That's next year. The under 17 team departing the country tonight. We have the officials here in the studio to let us know how prepared the team is and what we can expect as they go for the World Championships. And they are focusing on beach handball. We'll find out what's the difference between beach and normal handball played in the courts. Let's take the opportunity to introduce the guests with us in studio. And I'll start with my left, all in red, Ulinzi, Ulinzi Sharks. That is the team, the ladies, Ulinzi Sharks carried the day, won the league, and of course the men finished in the fourth position. Let's welcome the champions, and I'll start with my immediate left, Deborah Nkirote, with us in studio. Deborah, good afternoon.
Good afternoon too.
Congratulations.
Thanks.
Mgala muwe haki yake mpe.
Ndio hiyo.
Congratulations, they so say. And we'll find out how the league was. And of course, Nairobi Water giving you a run for your money, but you remained tall by the end of the day. To my farthest left is Coach Victor Ochieng, with us in studio. Coach, congratulations. I know not easy, but by the end of the day, Ulinzi Sharks carried the day. Congratulations. Karibu sana.
Asante, thank you.
Let's cross over to my right, na sijui sasa pengine nitumie lugha ya Kiswahili, lakini si hoja sababu wanakielewa sana. Caroline Nyadiero, coach beach handball team ambaye yaondoka nchini leo usiku under 17 kwenda kuwakilisha nchi ya Kenya kule Tunis, Tunisia. Caroline, hujambo?
Si jambo sana.
Karibu sana Nairobi.
Nashukuru.
Ushatulia?
Nitulia kabisa.
Nasikia wanasema Nairobi mji wa wajanja. Ushakubaliana?
Wameshanikaribisha.
Oh, washakukaribisha lakini sio kwa ubaya.
Kwa uzuri.
Kwa uzuri. Karibu sana. Naye tuna Rebecca Dindi naye pia hapa kwenye studio. Rebecca, karibu Nairobi.
Asante sana.
Karibu sana. Kikosi kiko tayari?
Kikosi kiko tayari.
Kwa sasa wanapumzika?
Kwa sasa wanapumzika wakisubiri jioni tupate kuingia kwa ndege tu tutasafiri.
Kila laheri.
Asante sana.
Safari njema.
Asante.
Aye. Let's start off the show and just find out from Deborah. Deborah, champions, how was it like the season for you?
The season haikukuwa mbaya sana, though tuling'ang'ana, hiyo kikombe haikukuwa rahisi, lakini we were the champs, so we were to depend upon it. So tulihakikisha tunaichukua bado the second round. Yeah.
Congratulations. And as we look at it, coach, they always say to become number one is easy, but to remain number one is always the hardest task.
Balaa hapo, yeah.
Because everybody is now targeting their efforts towards you. How was it like for you and the team defending the title? I know it must have been difficult, more so with Nairobi Water running, coming through, but how was it like for you?
Kudefend si rahisi. Kuchukua kukuwa number one rahisi. Kwanza ikikuwa watu kama Nairobi Water wana train mahali pa mimi niko sana sana mahali pa mimi nakaa. Wakipita wananirushia maneno, mtaona, mtaona. Sasa leo iko wakinirushia mchana narudi kukaza hawa. Sasa imekuwa nikiwakaza throughout. Unajua ukikuwa number one huwezi bembelezwa.
Kabisa.
Number one wewe unasukumwa kabisa mpaka mwisho. Ndio sasa tukuje na wale wengine. Sasa hawa ilikuwa ni kuwakaza ndio tuone ile siku tunaweza kana hiyo kikombe inaweza kuwa kama siku ngapi, kama miaka ngapi. Juu mimi nataka niipige kama miaka 7, 10.
Ha? Waangalia 7, 10.
Hiyo ndo naangalia.
Kwa hivyo kwa wengine ni kama unawaambia pantambua.
Hapa nitambua.
No, it's good competition. It's good competition. You have yourself as a coach with set targets. You want to go 7 unbeaten, run, just defending the title.
Yeah, nataka kupiga hiyo unbeaten ya Jack Ochieng.
Correct.
Jack Ochieng ameipiga miaka 10. Sasa mimi nataka kuenda juu yake.
Wow.
Yeah, nataka kufinyia tu hapo pole pole.
Pole pole. Lupita Nyong'o says your dreams are valid. Go for them. That's a good one. Caroline Nyadiero, mkufunzi beach handball.
Tofauti kati ya beach handball na hii handball nyingine ni ipi? Mwanzo unajua mpira kiasi nyepesi, hii ingine ina uzito kiasi. Tofauti nyingine?
Tofauti ni kuwa hii beach handball inachezwa ufuoni, ufuo wa bahari, lakini nyingine inachezwa kwa hii nini ngumu. Nyingine pia tofauti ni kuwa wale players pale uwanjani wa beach ni wanne, ambao ndani ni watatu na huku goalkeeper na kuna specialist, alafu pia dakika ni 10 10, half time yake ni dakika 5, then ile ni points. Lazima ushinde ile period ya kwanza. Yule atakuwa ameshinda, tutasema huyu ameshinda hiyo period. Tukienda second half, si ati zile points zinaendelezwa kama ile nyingine. Ile tumejua yule ni mshindi, kwa mfano hawa ndo wameshinda. Then hii ya pili tushinde sisi, hiyo ndo tunaita tumetie. Then lazima tutafute nini?
Tiebreaker.
Yeah, so wakati wowote wakishinda ni points zinahesabiwa. Tuko na vile ukizunguka 360 unapewa 2 points. Ukishinda tu normal unapewa 1 point.
Wow.
Yes.
Na saa zile mnacheza pale pembeni pia kuna upepo wa bahari, sio?
Yes, kuna upepo wa bahari.
Wow.
Hiyo ni lazima hiyo. Na uwanja pia lazima mchanga tumeitengeneza vizuri, tukaiseti iwe 40 meters kwenda chini, 40 centimeters kwenda chini, ile ambayo hata kiland, manake si umeona ni 360 in flight. Sasa lazima tuwe na ile mchanga iko mzuri kabisa kwa mchezaji kuchezea na aruke bila kuogopa kuwa kuna kitu itamuumiza.
Pale kwenye ufuo wa bahari mie mwanzo wanaogopa sababu
Ogopa nini?
mchanga huwa yavuta misuli.
Si tumezoea, ni miaka mingi saa hii, zaidi ya miaka 8 tangu bichi kuje Kenya.
Naam.
So tumezoea, hata sijawahi sikia mtu akisema anavutwa, ni wewe wa kwanza.
Najua tukifika kule wanasema wachana hao wa bara hawaelewi hawa. Hawaelewi. Naam, Rebecca, kikosi umetuhakikishia kwamba kiko tayari, wanapumzika tu, pengine jioni waanze safari kuelekea kule Tunisia.
Naam. Naam. Naam.
Hali yao kiafya wakoje?
Hali yao kiafya iko sawa kabisa, maana tumewaweka kwa camp, tumewafanyia training, yani yale mazoezi, tumekuwa katika ufukwe wa bahari tukifanya training, so tunaamini wako sawa. Pia tumehakikisha wamekula vyakula vinavyowapatia nguvu na kuhakikisha pia, kwa sababu ni vijana wakati ya miaka 15 na 17, haturuhusu sana kuingia katika michezo ama vitu ambavyo vinaweza kuwaletea majeraha. Yeah, so tumewaangalia kwa ukaribu na tunaamini wako sawa. Hakuna yule ambaye kufikia sasa amelalamika ama ambaye labda atakosa kusafiri kwa sababu ya matatizo ya kiafya.
Matarajio yao?
Matarajio yao ni kushinda. Wao wako na psyche sana, wana focus towards the Youth Olympics next year. Maana michezo hii wanaoshiriki sahihi pia ni wanawania tiketi ya kupata kushiriki katika Youth Olympics mwaka ujao.
Olympics kule Dakar, Senegal.
Yes, mwaka ujao. Yes.
Kocha Caroline, kama mkufunzi, jinsi ulivyoona vile ambavyo wamejiandaa, kuna ule kuangalia na pengine ukiangalia wewe mwenyewe kama kocha na mkufunzi, kuna ile imani ya kwamba timu hii tukiendelea na juhudi hizi hivi itawezekana na tunaweza tukapata hii tikiti na kufuzu kuelekea kule Dakar, Senegal mwakani?
Ndio, mwanzo nataka niseme tulianza kujiandaa miaka 3 iliyopita kabla hata barua itoke officially, maanake tulikuwa tuko na habari. So wakati huo wote tulikuwa wengi na tukienda tukitafuta zile talent ambazo zilikuwa zinaweza faa, imekuwa very competitive mpaka ikafika mahali tumefika. So tumekuwa tukifanya championship za youth, tumekuwa tukifanya hizo league za youth, kila wakati tuna engage ndio tupate wale wazuri katika ufuo wetu wa bahari. So saa hii nikiangalia tuko imara, na pia International Handball Federation wametupatia njia nzuri nyingi kadhaa kama 4 ili Mungu akitusaidia twende Olympics.
Inshallah.
Tanzania alikuwa ni huku East and Central Africa kwa ni sisi na Tanzania. Lakini Mungu ni mkubwa, Tanzania wamejiondoa. So hiyo ni kama Mungu ameshaanza kuonyesha dalili nzuri.
Dalili.
Dalili nzuri. Dalili ya mvua ni mawingu.
Mawingu tayari naona yashatanda.
Dalili ipo. Kwa hivyo kule mnapokwenda, kuna nchi kama zipi ambazo mnatarajia kukutana nazo?
Tuko na Netherlands, tuko na Germany, kuna Croatia, kuna ni world champion Spain wako pale.
Na upande wa Afrika?
Upande wa Afrika ni Senegal na Tunisia, si wajua, na Algeria, Kenya tuko, yes. Yeah.
Tuko Afrika jameni, na mcheza kwa hutunzwa na hutuzwa jameni.
Wakatutuze vizuri.
Kabisa. Na tutawaombea kila laheri. Inshallah Mungu akipenda tusikie mmepata tikiti ya kuelekea kule. Wanachukua timu ngapi
Ya kwenda kule?
Ya kwenda kufuzu.
Kuna wale ambao wakiwa namba 1 wanaenda, mkikuwa kuna agenda pia wanaangalia, wanaenda in that category. If mko wazuri kwa your continent pia mnaenda. Ndio maana nimekuambia Mungu ametoa vigezo vikali hapo ambao Mungu tu.
Hapo dua, dua.
Na vile tumejitayarisha, kama naona ile bidii yetu, najua atatupatia.
Aishafika.
Amen.
Mwenyezi Mungu ashawapa. Hebu turudi upande huu mwingine, Debra. Tumesikia kocha wako amezungumza, ni kama yeye anaangalia miaka 7, na pia tusisahau kila mwamba ngoma huvutia upande wake.
Ndio, ni kweli.
Yeye anaona ni kama yeye tu. Nyinyi kama wachezaji, mnaona ni kama inawezekana, na ndiposa apate hii miaka 7 ambayo anaangalia, lazima pia ataleta wachezaji wengine wawili watatu kusaidia timu.
Yeah.
Kwa sasa wachezaji ambao wako kwenye timu, mnaona ya kwamba pengine tukianza msimu ujao mtaweza kuitetea taji hili?
Yeah, tutaitetea kabisa, sababu bado watoto wenye tunacheza bado ni young na wako na potential. So naona hata miaka 10, wachana na hiyo yake ya 7 sasa, tunaweza ongezea ingine, ndio hiyo sasa.
Hapo sasa.
Yeah.
Nyinyi mnaongezea, tuache 10.
Tunaongezea ingine 3, yake 7, yetu 3, tunaongezea hivyo.
Rebecca, unasikia mambo hapa Caroline? Ni vizuri kujiamini. Naona tu hapa ni pepeta iwake.
Hata sisi wajua tulienda na senior, wasichana wakarudi na silver, wavulana wakakuja namba 4.
Naam.
So hawa under 17 wanasema tunataka tuonyeshe ndugu zetu wakubwa kuwa sisi tutakuja na zaidi.
Tutakuja na zaidi. Kwa hivyo wako na ile yardstick, wanasema nyinyi mlifika 4, sisi tunaingia kule kwenye medali.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Mungu awajalie jameni vijana. Coach, I mean, a very tough season.
Yeah.
Very tough season indeed.
Yeah.
Let's talk about some of the key aspects. What are the key things that you feel led to you guys lifting and defending your title? Is it recruitment that you guys had well? Is it the training facility? What do you think were the key success points that delivered the title?
Ile kitu naweza kuambia, ile ilikuwa key pande yangu ni recruitment, kuchukua young age, nikakuja nikawachanganisha na wale wengine wazoefu. Saa wengine sikuwa nawatumia, nilikuwa natumia kama team B au young. Sasa nilikuwa nikiwapatia nafasi hivi, nachezesha team A, wakiweka ile gap ya mascores naingiza B. So walikuwa nazoea hivyo. That's why hata hii league sijachukua na ile timu kubwa. Hii league nilikuja nikacheza na team B ndio ikapiga. So nilikuwa nasema kama team B inapiga hii league, wanajua nabeba final. Sasa team A, juu team A sikuwa nayo, na hii team B bado ni watu 21 years, 19 years.
Wow, wow.
Unaona?
Damu imechemka.
Damu yao mbaya. Mbaya. Yaani game inakuwa hapa. Hairudi hivi, ni hapa tu. Mpaka opponent watahema.
Wow.
Mpaka opponent watahema.
Coach Caroline, unasikia?
Nasikia maneno hayo.
Hapa ni kama ambao washaanza kuangalia kwamba wanaanza ni kama wananyemelea vijana wako. Sababu unasikia nasema tu hapa ni vijana tu, siri ni vijana. Na wewe kama mkufunzi ambaye kwa sana hususan unashughulika na vijana, unaipata vipi kushughulika na vijana?
Nimeona.
Sababu kuna vijana, kuna wale ambao wamekomaa, wale ambao bado kidogo wanahitaji kuongozwa kwa kila wanachofanya wakati wote ambapo umeingia kwenye uwanja. Unahisi vipi na kufanya kazi na vijana kwako imekuwa vipi?
Kufanya kazi na vijana kwangu mi imekuwa rahisi na nashukuru Mungu kuwa mi ni mama. So nikiwaangalia nawaangalia kama watoto wangu.
Naam.
So sitaki kumtreat nimwangalie in a different way kuwa huyu ni mchezaji. Unapata pale kuna vitu ambazo zitakuudhi, zitafanya nini. Akienda vibaya namregesha, namwambia ndio hii njia. Na hii njia lazima tutembee tuende. Tumeng'ang'ana, tumewafundisha sports value ambao wanazijua, wanatembea nazo, ambayo hiyo tayari inawasaidia mpaka mtaani, mpaka shuleni. Unaona? So si rahisi kudeal na vijana vile unajua, lakini Mungu ametupatia hiyo neema, tunang'ang'ana nao tu na wako sawa, tunaendelea nao.
Wow. Tunashukuru sababu sasa kama mama mlezi, mwanzo kuna wakati ambao unasema tu hapa kidogo, sio kwa sana, lakini lazima pia usije ukamharibu, sababu pia ukimwangalia sana utamharibu asije akafanya mazuri. Rebecca, tuseme ukweli, kumchukua mchezaji Nairobi ama kumchukua mchezaji bara kumpeleka kule ufuoni, itakuwa ni vigumu kitambo aanze pengine na afike kwenye kiwango ambacho nyinyi kama wakufunzi mnaweza sema huyu amehitimu, anaweza kwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano kama hii.
Naam. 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 Naam.
Timu ambayo munayo, kikosi hiki najua kimeteuliwa na wengi wa wachezaji ni wa kule kule, pengine Mombasa, Kilifi, ambao wamezoea.
Naam. Naam.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Wachezaji wangapi ambao wako tayari leo wanaelekea kule Tunis?
Tuko na wachezaji 9 wa kike na 9 wa kiume ambao watatuwakilisha huko Tunisia.
Naam.
Naam.
Na hebu tuzungumzie mazoezi. Imekuwa mazoezi mnaifanya asubuhi, sababu najua kule Mombasani pia unajua kwenye ufuo saa hizo kidogo upepo imetulia, lakini ikifika mwendo wa saa 9 saa 10 ambao sasa maji ya bahari nayo ndo hiyo
Naam. Ndio ameanza mazoezi tumekuwa tukifanya. Kwanza ningependa kupongeza wale vijana wamejitolea ile commitment wamekuwa nayo, hata imefanya sisi kama makocha kwa rahisi kazi yetu kupitia ushirikiano na wazazi wao ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba vijana wako kwa mazoezi kila weekend kwa ajili ya kufanya yale mazoezi, na wamekuwa wakifika pale asubuhi mapema, tuna train, ikifika mchana saa 9 tuna break. So mazoezi wamekuwa wakifanya regularly, na pia tumekuwa tukiwashauri, maana kama Karo ameongea hapo mbeleni, ni watoto ambao wanahitaji kudirektiwa ama kupatiwa ule mwongozo wa sawa. Pia ni vijana, ukiangalia umri 15, 17, changamoto zao ni nyingi. Pia ukifika pale kiwanjani, si training tu ya mchezo, lakini saa nyingine inabidi unavua ile kofia yako ya ukocha, unakuwa mama, unajaribu kufanya counseling, unajaribu kunini changamoto zao. So kushirikiana namna hiyo tumeweza kutengeneza kikosi ambacho tuna imani kwamba tukienda tutaleta matokeo mema.
Kwa hivyo kuna nyakati ambazo kama kocha kazi ni kazi.
Naam.
Lakini kuna wakati wengine ambao pia sasa unaingia kama mama, lazima ukamdekeza kidogo, ukamsikiza, ukaona ya kwamba hapa mwelekeo ni huu.
Naam. Naam.
Caroline.
Ndio. Wajua ukiwa kwa hii kazi lazima uwe na kofia hizo mbili, ili ajue kuna wakati ni kazi na kuna wakati pia wewe unarudi unamwambia kumbuka. Manake wajua unapata wachezaji wengi wana challenges. Saa zile yotoka nyumbani hujui ameshindaje kule, hujui amekuja na njaa, amekuja ako sawa, huwezi uliza. So lazima tuwalete karibu. Kuna zingine wanatueleza mpaka zile ambazo labda hawezi eleza wazazi kule, kwa sababu ya vile tumekaa nao mpaka tukua kama familia pale ndani. Sasa kulingana na hiyo tumebondi hiyo, nimekwambia hiyo miaka yote tumefika mahali tumewachukua kwa mashule. Unapata kama tuko na watoto kutoka St. Lwanga JSS, tuko na Changamwe Girls Secondary School, tuko na Karima iko Malindi, tuko na Barani pia iko Malindi, tuko na Kibaoni kutoka Malindi. Lakini hawa wote ukiangalia wamekuwa wakicheza katika hizi championship zetu. By the way, usidhania ati watoto wa huko hawawezi cheza. Tuko na watoto kutoka Kamusinga, for your information.
Salala.
So wajua wakati mwingi unapata pia wakija kule baharini, kama si wakati huu tulikuwa na nationals kule Coast.
Coast, no.
So unapata wanakuja pia wanataka, wana interest.
Hatufungii mtu yoyote because hii ni national team. Mtu yoyote ambaye anaona tuko na championship anaruhusiwa kuja ungane na wenzake wacheze, na wakishacheza ukiwa mzuri tu tunakuchukua.
Mradi tu aonyeshe uzoefu, kujua na pia aonyeshe ya kwamba niko na ile nia na ari.
Ndio.
Kamusinga.
Mpaka Kimilili.
Mpaka Kimilili.
Yes.
Jameni, upande huu wa Kenya sijui tunaona mchanga wapi?
Tuko na Matiliku. Wanacheza kwa river. Tuko na Matiliku hapa Ukambani.
Kwa river. Naam.
Yeah, Makueni.
Pongezi, sababu sasa imekuwa ni kama sura ya Kenya, sio tu ya pwani. Asante. Deborah, of all the matches you played, which was the most difficult and why?
Game yenye ilikuwa ngumu ni ya Nairobi Water, sababu mkipatana machamsi wawili ama wenye mnagongana mnasikia uzito. So kila mtu anaogopa nani nitaenda, nani nitaenda hivyo. So hiyo game ya nini tulicheza ikiwa third to the last, ndio ilikuwa indetermine kama tutachukua league ama hatutachukua league. So hiyo ndio tuling'ang'ana kabisa, ilikuwa finals. Hata kama ilikuwa zingine tatu nyuma, hiyo ndio ilikuwa finals. So techniques ndio tulitumia pale. Coaches akatuambia game yenye mnacheza si ati mnacheza hivi hivi, game ni defense, attack itakuja. Hivyo ndio tuliwin.
Defense attack itajileta tu.
Itajileta tu peke yake. Defense pale ukuta kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Na usisahau ya kwamba Ulinzi Sharks ni wanajeshi.
Yeah.
Defense attack itajileta tu ukuta.
Itajileta tu.
Coach, wewe kama kocha tayari kuna upande mwingine ambao hauna kazi ya kufanya sababu hawa ni wanajeshi, discipline forces.
Discipline, yeah.
Ile uzoefu, mazoezi, sheria lazima Atakimbia, lazima atafanya.
Mazoezi, yeah. ifuatwe.
Huwa unachukulia hayo unayatilia maanani, ama upande wa game kuna zile mazoezi ambazo lazima utahakikisha ya kwamba wanazingatia ndiposa game ikiwa kazi inakuwa ni rahisi?
Yeah, unaona pande ya discipline yao lazima itakuwa. Fitness itakuwa, lakini sasa when it come to mambo ya handball inakuwa kila mtu na position yake, mpaka ile position yake ajue role yake ni nini. Sasa mimi kazi yangu ni kuambia role yako hapa ni hivi na role yako hapa ni hivi. So na kila role pia ina mazoezi yake. So hii itakuwa kando na ile mazoezi ya military. Hii sasa ni hapa ya kiwanja. Alafu najaribu kuwekea new ideas, yani waone vitu vitofauti. Yeah, hiyo ndo kazi kubwa ile nafanya nao.
Coach, as you do that, it looks like in the local scene, it's Ulinzi, Nairobi Water, and we have other tight teams that we've seen in the handball league, which means that we are also casting our net outside the borders. Eastern Central has always been a very big tournament for Kenyan handball. Is it something that you're targeting as well?
Eastern Central iko ndani.
Kabisa.
Hiyo lazima ni target. Kwa unajua tukicheza, yani utamu ya sports ni kutembea. Si unaona kama sasa hivi wanatoka. Tunaona morali yao vile iko.
Iko juu.
Morali iko juu mbaya sana. Sasa hiyo ndio utamu ya sports. Na ndio itafanya ule mdogo atake kukua kama nani. Juu akiona kidogo huyu ametoka, amerudi, amemletea kitu. So itampatia moral. Vile pia sisi tulikuwa tunaonaga wakubwa wetu kina Jack au kina walikuwa kina Sendan Ochieng. Walikuwa wakitoka wanatuletea viatu. So pia mimi naangalia huyu nataka kukua kama yeye. So lazima tukue tukitoka tukirudi ndio tuweze leta wengine. So Eastern Central ikichezwa, hata nchi zingine zikikuja, watu wengine wanakuja kuona, unapata mtu akikuja kuona handball atakagi kumiss tena handball. Like sasa unapata mtu anatoka Mombasa kuja kuona tu final game moja, mwingine anatoka Kakamega. Hata wazungu sasa wako wengi sana kwa stadium siku hizi. Tuko na wazungu hivi, unaweza tuko Europe. Na uko hapa Nyayo. Wakiona tu ya kwanza inawashika wanakuja.
Wanakuja.
Yeah, sasa tuko fiti sana.
Asante.
Yeah.
Kila laheri. Coach Caroline, utamu wa spoti ni kutembea.
Kabisa, kabisa. Kama saa hii unaona wao watoto tumewabeba.
Wengi unapata ukiangalia background yao ni kama hii kitu ni kitu ya muhimu. Hata mzazi labda hajapanda ndege, lakini yeye anataka kupanda nini?
Kwao. Ndege.
Utamu wa spoti ni kutembea, na msafiri ni aliye bandarini.
Ni kutembea. Msafiri ni aliyeko bandarini. Jameni, wenzetu kutoka Mombasa, sisemi kitu, siongezi wala stoi. Hazipunguzi. Rebecca, imefika wakati ambapo sasa pengine Wakenya wanatizama, wenzenu kutoka kule Mombasa, Kilifi wanatizama, utawaahidi vipi kama sehemu ya ukufunzi ya timu hii ambayo inaondoka leo usiku kuelekea Tunisia?
Naam. Ni kuwaambia kwamba timu tumeitayarisha ipasavyo na zile vijana wako na, kama vile tumesema utamu wa sports ni kutembea, wengine wanasafiri kwa mara yao ya kwanza, so wako na excitement ya hali ya juu, na tuna matumaini kwamba ile excitement tayari ni motivation ya kutosha ya kumfanya yule mtoto aende akaperform vizuri. So tunataka kuhakikishia kwamba tumetayarisha kikosi ambacho tuko na imani nacho kama wakufunzi kwamba kitaleta matokeo mema, na pia ni eye opener kwa wale wengine ambao wako nyumbani, watakuwa wanatuangalia wakijua kwamba ufukwe si mahali tu kwenda kukaa na kubarizi kama vile ulikuwa umeanza kutangulia kutuambia, lakini ni mahali ambapo panazaa talanta na vipaji ambavyo vinaweza kukuinua katika maisha.
Sababu zaidi ya beach handball pia mna beach volleyball ambayo pia imeanza beach soccer.
Yes, kuna michezo ya ufukwe ni mingi sana. Michezo ya ufukwe ni mingi sana. Beach volleyball, beach soccer, tennis. So tuna michezo ni mingi.
Kwa hivyo tusije tukaenda tu ufuoni tu kubarizi.
Kubarizi tu peke yake.
Ukitembea tembea na kamera.
Tembea na kamera.
Utapata michezo mingi sana pale baharini.
Yeah. So ni mahali vijana wengi wanapata mahali pa kujiweka busy.
Karibu.
Yeah.
Caroline, mnaelekea kule Tunisia na mchuano hii ambayo mnaelekea pia ni zile qualifiers za World Youth Games ambazo zitakuwepo kule Senegal mwaka ujao.
Yes. Yeah.
Kwenu nyinyi tunaombea kila laheri mkifuzu. Kuna wale ambao pengine kwa sasa wanakutizama na wanawatizama Rebecca, mtawahimiza vipi waendelee? Sababu wale ambao mnaendelea kufanya mazoezi hujui ya kwamba pengine timu hii ikifuzu, sio pengine, tuna imani itafuzu, bado mtarudi kule kule mashinani kutafuta wengine. Siwe kwamba kusema ya kwamba wale ambao wako kwenye timu hii wana uhakikisho ya kwamba bado ni wao wao. Sababu pia kumbuka wengine umri pengine itakuwa imevuka. Je, utamuhimiza vipi yule ambaye anakutizama kwa sasa, pengine kumuhimiza tu ya kwamba hujachelewa?
Ile kitu ya kwanza nitamuhimiza, qualification ya kwanza ili ukuwe considered, si ati mna guarantee ukuwe considered kuwa utakuwa kwa national team ni uwe na passport. Under 17 lazima kitafuta passport, mzazi atoe ile consent aende akampatie. So hiyo ni kwa wazazi na walimu. Kuna watoto ambao hawawezi kupata hii kibali, waende wakatafutie watoto passport wawe nayo. Akiwa tu nayo na amemwona ni mtoto mzuri, mtoto wako mzuri yoyote mtafutie passport, maanake passport ni personal document. Akishakuwa nayo yule mtoto mwache haje acheze. Kila wakati kukiwa na event akuje ufuoni acheze. Waingie kwa matimu, tuko na timu tofauti tofauti kutoka Kwale mpaka Kilifi. Unapata kuna teams katika kila mahali. Zile shule zinaweza tembea ziende beach, watengeneze teams wacheze. Usimnyime yule mtoto kipaji, na unaona hii kipaji inaweza mfikisha mahali. Kama hao kocha wengine wangewaficha watoto hatungefika mahali tumefika. So wawaachilie waje wacheze na watengezee zile vitu zatakana wawe nazo.
Shasikia hapo nyumbani, mtafutie pasipoti. Cha kwanza kishapata, mlete, tutaona kama na ile uwezo atapewa nafasi. Caroline ama pengine Rebecca, ratiba ishatoka ama ratiba itatolewa mtakapofika Tunisia?
Ratiba ya kucheza ilishatoka, iko.
Ya kucheza Kwa hivyo mnajua mnacheza na nani mwanzo?
Tunajua mwanzo advantage tuko nayo ni kuwa IHF imetengeneza World Global Tour. Sasa Afrika ilikuwa inapewa host country ambayo Tunisia ndo anatu represent. Na kwa sababu ya hiyo hizo michezo zilianza jana na tunaziangalia na tunajifundisha na wale tunaanza kuwazoea mapema Ili tukifika ile championship hiyo ya IHF ikianza ya qualifier, at least tuko na ujuaji kidogo ya hizi timu zimefika mwanzo.
Kwa hivyo tunaanza na timu ipi?
Sisi tukiingia tarehe 10, game yetu ya kwanza ni tarehe 17 saa 8.
Saa 8.
Yes.
Hali ya anga mshaipiga darubini, sio?
Hali ya anga ni kama ya Malindi.
Kama ya Malindi.
Ndio maana tukakaa Kilifi.
Kila la heri coach. Last comments as we start winding up.
Yangu naweza kwa kuambia tu wale mavijana ama wao vijana nao makoches wengine, at least washikilie timu zao vizuri. Because unapata timu kama Ulinzi tunakujaga tunaangalia timu kwa mtaa, vijana kwa mtaa tunaleta, hatuwezi chukua ule mtu ana discipline. So vile wanatuza wakikuja huku, si at least tutaweza kaza kidogo tuone vile itakuwa, lakini hao watunze tu hao vijana vizuri, tutakuja kuwachukua Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Yeah.
Asante. Rebecca, jambo la mwisho.
Tunaomba maombi yenu tukiwa kule Tunisia mtuombee, na pia nasi tutaenda kutia bidii ile ya mwisho kabisa ili tuweze kuja na matokeo mazuri.
Asante.
Asante.
Tutaombea kila laheri. Caroline, natumai ya kwamba mnapoenda msha waeleza wachezaji ya kwamba kule mkienda usifikiri utapata ugali saa zote. Kuna mikate mikate, michele, makoroni hivi.
Tushawaeleza, tumewaeleza.
Tushawaeleza, wamejua, tukamwambia tunamalizana na sima hapa hapa Kenya mpaka turudi baada ya tarehe 22, na pia tumwaeleza kulingana na vile atakana watembee usafiri, manake ni mara yao ya kwanza. Kwa hivyo habari wako nayo, na kulingana na vile tumeona ni watoto ambao wana discipline, najua watasikia.
Watasikia.
Yes.
Tunashukuru sana, tunawatakia kila laheri.
Asante.
Coach, zako 7, wachezaji zao 10.
Sasa tuko kwa 10.
Sasa imekuwa 10, zao 3, imekuwa ni 10. Tunawatakia kila laheri na msije mkasahau ya kwamba wengine wanatizama, wengine wanatizama na pia watapata nafasi na fursa ya kumenyana nanyi, na pengine haujui ya kesho, sio?
Asante. Kweli, mpira udunda.
Unajua wengi wanasema msema kesho mtabiri wa hali ya hewa, si mimi na sasa. Asanteni sana na tunawatakia kila laheri.
Asante.
Rebecca, Caroline, kwa niaba ya wenzangu tunawatakia kila laheri.
Asante.
Wachezaji muwe na safari njema, na tutakuwa tunachunguza kuangalia ni nini, na tutakuwa tunaambia Wakenya jinsi mambo yanavyokuwa yakielekea kule upande wa Tunis. Lakini tunatakia kila laheri na Mungu akijalia inshallah Tunisia mwaka ujao, Senegal mwaka ujao.
Senegal, yeah.
Senegal, Dakar.
Asante.
Asanteni sana na safari njema.
Asante.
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 Well, it's at that point that we wrap up the show. We want to say thank you very much for having kept us company on behalf of everyone, on behalf of the team that is traveling tonight, the beach, our handball team, wishing them all the best. On behalf of the KDF Ulinzi Sharks team, saying thank you very much. On behalf of everyone who's been behind this transmission, the transmission controller, the director, the producer, the cameraman, the camera ladies, the technical teams, we want to say thank you very much for having kept us company. Immediately after this, we go back into normal programming. But remember, all action, we have the team leaving. We have Harambee Starlets, yes, in Dar es Salaam, where they're taking part in CECAFA. We have the Kenyan Premier League that is coming up this weekend. Will it be Kenya Police or will Shabana spoil the party? We are keeping an eye on all sporting activities and also Formula One fans. It's happening in Canada. On behalf of everyone, once again, thank you very much for having kept us company. As I always say, kuonana kesho ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Normal program is up next. Enjoy.